DsInTheMorning.
Diaje ni vipi? Karibu sana DsInTheMorning. Mimi ni Vance Liatuna, nipo tayari kabisa kudrop na zile information zote za burudani kutoka nje na ndani ya Tanzania, au sio eh? Back in the days tulishawahi kuposti story kuhusiana na rappers wa Marekani ambao walikuja mbele kwenye media na kuposti majina rappers wa muda wote 50 ambao wanawakubali, au sio eh? Alifanya hivyo pia mtu mzima Snoop Dogg na walifanya hivyo watu wengine kibao, au sio bana? Sasa imekuwa ni time pia ya rapper T.I. amekamilisha pia orodha ya wana hip hop 50 ambao ni bora kwake kwa muda wote na kutofautisha na wengine wote. Jamaa amejiweka kwenye nafasi ya 11 kama rapa mkali wa muda wote, lakini nafasi ya 10 amemweka Lil Wayne, DMX amemweka nafasi ya 9, nafasi ya 8 amemweka Nas, nafasi ya 7 amemweka Eminem, Drake amemweka nafasi ya 6, Kanye West amemweka nafasi ya 5 na Kanye West alikuwa ni adui mkubwa sana wa T.I. na amempa credit kwa kumweka nafasi ya 5 kama rapa mkali wa muda wote duniani. Nafasi ya 4 amemweka Snoop Dogg, nafasi ya 3 ni Biggie, nafasi ya pili ni Jay-Z pamoja na nafasi ya kwanza amemweka Tupac. Story nyingine ambayo tunayo leo hii kupitia Dozen Selection, kupitia DsInTheMorning, nataka nikuambie mwanamuziki ambaye ni mwanasiasa pia kule nchini Uganda. Jamaa anafahamika kama Robert Kyagulanyi, maarufu sana kama Bobi Wine, amefanikiwa kuwatoroka ulinzi mkali wa polisi uliokuwa ukizingira nyumba yake huko Magere, pande za Uganda. Na kuna video moja ikionyesha kundi la watu na ikiwa wanamgombania Bobi Wine, lakini baadaye alifanikiwa kuponyoka na polisi wanamkimbiza, akapanda bodaboda na kuingia mtaani, au sio? Inadaiwa kwamba mbunge huyo aliondoka na kuelekea kwenye tamasha lake kubwa ambalo lilikuwa limezuiwa kufanyika na polisi sehemu ambapo panafahamika kama Busabala kwa kutumia bodaboda. So mchizi alikuwa ameandaa tamasha kubwa sana pande za Busabala na aliweza kuchomoka nyumbani kwake kwa kutumia bodaboda. Ilikuwa ni mapema jana asubuhi, polisi walizingira nyumba yake na walikuwa wanamzuia kushiriki katika tamasha lake la muziki linaloitwa Osobola. Sasa hivi Bobi Wine bado anazidi kupata credits kutoka kwa watu wa mtaani kwamba ni mwanasiasa ambaye ni machachari, lakini mwanasiasa maarufu sana kule nchini Uganda. Wakati rapa maarufu sana wa kike duniani Cardi B akiwa anasema anahitaji kuongeza mtoto mwingine tena wa pili na mume wake ambaye anafahamika kama Offset. Kuna ambalo limeibuka tena kwa upande wa mume wake huyu ambaye ni Offset, au sio? Offset ameamua kuachana rappers wachafu kwenye mahojiano yake na mtandao ambao unafahamika kama Hypebeast. Offset ambaye ni memba wa kundi la Migos amesema anakasirishwa sana na baadhi ya rappers ambao hawanukii poa, yani pindi wakikutana, wakihug, wakisalimiana, machizi kama ananuka vibaya hivi, au sio? Jamaa alifunguka na kuongea lugha moja ngumu sana, japokuwa tumeipunguza ukali wa maneno, lakini ilikuwa inaashiria vitu vifuatavyo. Amesema, oya, tawazeni mnanuka, na wafahamu wote ambao mnanuka, mnajipulizia manukato halafu hamuogi, au sio? Osheni makalio yenu. Napenda sana kunukia vizuri, napenda ngozi yangu ionekane vizuri. Sema kwa hili watu wengi wanadai kwamba zitatoka diss track nyingi sana kutoka kwa rappers ambao ni wa karibu sana na Offset, yani ndugu wa Offset ama marafiki wa Offset ambao wanaonekana kama jamaa amewalenga watu wote wa karibu ambao ni rappers marafiki zake. So tusikilizie tuone mchongo unaendaje. Story nyingine kubwa leo hii ni kwamba Drake na baba yake ambaye wameingia kwenye mvutano mkubwa sana wa kujibishana kwenye mitandao ya kijamii. Mzee wake Drake kwenye mahojiano na Nick Cannon ndani ya Power 106, mzee Graham alikanusha yote ambayo amewahi kuimba Drake kwenye nyimbo zake kwamba alikuwa ni baba mkandamizi, hakuwa baba bora, kwamba ni vitu vya uongo, au sio? Na alisema kwamba alishawahi kuzungumza na Drake kuhusiana na hili na amekuwa na Drake kwa muda wote. Nimekuwa nikizungumza naye kwa karibu siku nyingi sana na nikamuuliza kwa nini aliongelea vibaya hivyo na hii si poa. Alijibu kwamba baba yake alishawahi kumuuliza Drake kwamba kwa nini alimzungumzia kwamba ni baba mbaya na nini, na hajawahi kufanya jambo lolote baya kwa Drake tangu amekuwa mpaka alipofikia. Sasa mchongo huu umeenda viral sana baada ya Drake kuja kwenye mtandao wa Instagram na kuposti pia kwamba vyote ambavyo amevimba kwenye ngoma zake ni vya ukweli kuhusiana na baba yake. Sema mashabiki wanadai kwamba huenda Drake anaanza kutumia jambo hilo kuachia ngoma nyingine anytime, lakini kwa upande wa pili wanadai kwamba jamaa amemkosea heshima kabisa babake ambaye alijitoa kimasomaso kuwa against na Pusha T kipindi Pusha T na Drake wakiwa kwenye beef kali, au sio? Hiyo ni moja kati ya story nyingine noma sana kupitia Dozen Selection. Nimekusanua early in the morning kupitia DsInTheMorning.
Duniani swala la kuvunja rekodi ni jambo kubwa, na wengi wanavunja rekodi kwa system mbalimbali. Kuna ambao wanavunja rekodi labda kwa kubeba vitu vizito, kuna wanaovunja rekodi kwa kukimbia umbali mrefu, na wengine wanavunja rekodi labda pengine kwa sababu ya kufanya jambo fulani vila kihistoria ambalo litadumu kwa muda mrefu, au sio? Lakini Jessica Nabongo mwenye umri wa miaka 34, raia wa Marekani mwenye asili ya nchi ya Uganda, amekuwa mwanamke wa kwanza mweusi duniani anayetambulika kutembea nchi zote 195 zilizopo duniani. Rekodi hiyo imetimia Jumapili alipowasili Shelisheli. Alipata wazo hilo mwaka 2017 ambapo tayari alikuwa ameshasafiri kwenye nchi 60 duniani. E bana, unaweza kuvunja rekodi pia right now, au sio? Lakini kwenye comment ambazo zimekuwa zinapostiwa kwenye mitandao ya kijamii, kuna jamaa anaitwa Stancy Pixel amedai kwamba oya, Dozen Selection, hebu muulizeni mama huyu kama ameshawahi kufika Buza, au sio? Kuna vingi vingi sana vinaendelea kuhusiana na hashtag ya Buza Buza Buza. Soon nitakuja hapa na story kuhusiana na Buza. Usisahau kusubscribe kupitia YouTube channel yetu Dozen Selection, lakini pia kutufollow kwenye Instagram Dozen Selection.
DsInTheMorning.